Hello my beautiful people, what's popping? What's going on? Hii ni FIT, Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Days like Sabatian Day. Open this one. I go by the name Boniface Official. Follow Instagram nikupe mchongo yote na kubwa kuliko siku ya leo kupitia BMTV, kupitia mchongo wa update ni kutokana na story kubwa ambayo inamuhusu bwana Alikiba. Ali K for real ama King Kiba unaweza kumuita hivyo. Huyu ni mtaalamu wenye miondoko yake ambapo hivi karibuni ameonekana kujadiliwa na watu wengi kutokana na albamu yake ambayo ameweza kuiachia, na albamu hiyo basi ndio imeweza kuzua gumzo ama imeanza kuzua kizaazaa kupitia mitandao ya kijamii. Alikiba ameweza kufanya interview kupitia channel ya Clouds kwenye kipindi cha XXL. Ameweza kufunguka mengi katika album view yake, ambapo moja ya kitu ambacho alikihusisha ni kutokana na mwanadada Shilole kutokuwa watu walioalikwa kupitia albamu yake, lakini aliweza kuhusika. Na maswali yamekuwa mengi, watu wamekuwa wakidiskasi mengi na wakitupa madogo yao tofauti tofauti, kila mtu ameangalia kimtazamo wake, lakini Alikiba yeye binafsi ameweza kufunguka na kusema ya kwamba yeye ana watu wake wa karibu ambao huwa anashirikiana naye kwenye mambo kadha wa kadha, lakini katika upande huu hakuweza kumpa mwaliko Shilole, lakini alistaajabu baada tu ya kumuona, kutokana na yeye Shilole sio mtu wake wa karibu, lakini ameweza kuhudhuria kupitia event hiyo. Statement yake imekaa katikati, lakini kila mtu ameweza kujadili na kuangalia kiupande wake. Katika upande mwingine, Shilole yeye mwenyewe binafsi ameweza kuonekana kama kutokana mapovu baada ya ripoti hiyo ama kuona video ya clip ambayo inasimama mitandao ya kijamii inamuonesha Alikiba akifanya interview kupitia kipindi cha XXL na akifunguka maneno hayo kusema kwamba yeye hana ukaribu na Shilole kabisa, hana mazoeana naye, lakini aliweza kuhudhuria katika event yake. So Shilole binafsi ameonekana kama ameshobokea kiki hivi ama ameshobokea dundo kwa Alikiba, na yeye binafsi ameona hapana, sio kweli, ngoja ni share na wanazengwe. Kama inavyofahamika, mwanamama huyu huwa akiamua jambo basi analifanya. Kupitia ukurasa wake wa Instagram Shishi Baby ama Shilole unaweza kumuita hivyo, basi yeye binafsi ameweza kushare post alionyesha mwaliko ambao amepokea kutoka kwa Alikiba. Posti hiyo ambayo ameshusha na ujumbe mzito kabisa, ujumbe huu ambao watu wengi pia wameweza kujadili kama kinamna yake, akiwepo mwanadada mashuhuri kabisa anayefahamika kupitia mitandao ya kijamii Mange Kimambi, naye mwenyewe ameweza kushusha comment yake kupitia na hiyo, lakini kupitia hiyo post ya Shilole ambayo inaonyesha uhalisia wa mwaliko huo, na ameweza kushusha ujumbe mzito akisema, hapa jamani, kila siku nakosea, nikitaka kuongea washauri wangu wanasema nikae kimya. Hili nimekosea sana na siwezi kukaa kimya, sasa nimeonea. Ameamua kumtagi pale, akamtagi hati Alikiba, nashukuru sana leo umenithibitishia ulimwengu ambao fuatayo. Akataji kitu cha kwanza yenye paragraph kubwa, yani kama kwenye habari tunaita first paragraph ama lead, akimaanisha kwamba na kuandika ujumbe mzito na kusema una kiburi cha kishamba, unavimba, unapandisha mabega katika namna isiyostahili. Amezungumza vingi na kutoa maneno ambayo akiamini kama ni tabia ya Alikiba ambayo watu wengi hawaifahamu kupitia yeye, na kuamua kama kumsema kutoa yake ya moyoni, na akamtage pale mwisho kwenye ujumbe wake at Alikiba na at Diamond Platnumz, kwa sababu amemgusia kutokana tu kwenye mitandao ya kijamii inaonekana Diamond Platnumz kujishusha kwa Alikiba kutaka kufanya joint kwa pamoja ama kushirikiana katika ufanyaji wa kazi kupush Bongo Flava, lakini kwa watu wengine wakasema oh, Alikiba ndio mtu ambaye anavimba. Kupitia posti hii ya Shilole ameweza kumtagi na Diamond Platnumz iwe kama ni sehemu ya ishara kufumbua kile kitu ambacho watu wengi wamekuwa wakijadili. Na pia vile vile ameposti ile posti ambayo Alikiba mwenyewe pia aliposti kupitia ukurasa wake, ambayo alimtagi Shilole na kusema, dada yangu mchakalikaji na mpambanaji, bad girl at Shishi Baby, maliza kupika madikodiko alafu njoo tusikilize muziki mzuri. Yani Shilole baada tu ya kuachia wimbo wake aliliposti posti ya Alikiba ambayo alionyesha ushirikiano wake. Sasa anashangaa huyu mtu kupitia mitandao ya kijamii ananizungumzia mimi, hanifahamu wala hana mazoea na mimi alihali, lakini anajionyesha dhahiri shahiri kupitia mitandao ya kijamii ananishirikisha ama kunisapoti kazi zangu. Kwa Shilole ameposti posti hiyo kama kuonesha sehemu ya mawasiliano yake yeye na Alikiba, Adhifu Alikiba yeye mwenyewe binafsi kupitia interview amesema hana mawasiliano au uhusiano wa karibu na Shishi Baby. Guess what? What's popping? Na hiyo ni update kutokea FIT, yani kupitia mitandao ya kijamii. Hapa nazungumzia Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Kama una mengi zaidi, basi unaweza kutushare comment yako hapo hapo chini. Usisahau kushare, kusubscribe, tell a friend and friend tell a friend. Hii ni BMTV. My name is Boniface Sophie.